Hi cousins. We? Kuna siku moja nilitembeanga kutoka Githu 45 to town. Venye nilifika hapo hivyo Mathare Hospital, hapo Mathare Mental Hospital, hapo Muthaiga Police Station. Hiyo time Thika Road ndo ilikuwa inajengwa. Nikasema walai nikapita hapa, mi labda ni dedi. Ikabidi nimejiekelea hapo hivyo kwa hiyo roundabout kuanzia kitu kama saa 1 asubuhi mpaka kitu kama saa 6 tu, ile nipate tu kanguvu ka kutembea. Sasa ile time yenye nilikuanga homeless, saa zingine ukijipata una form, tulikuwa tunaendanga kesha pale kwa church ya Pastor Pius Muiru. Ile kitu ilikuwa inafanyanga tunaenda kesha, walikuwa wanapeananga chai ya bure na nini queen cakes. Walikuwa wanapeananga chai ya bure na ma queen cake as many as you want. We kunywa tu chai na keki zenye unaweza, hawakuwa wanakataza mtu. Alafu unajua sasa unaingia huko kwa auditorium, unajiekelea pia, unaweza lala kiasi huko, watu wameshikwa na roho. Si unajua tu makesha watu wametupatupa mbao. Ukitupa mbao sana pia ukishikwa na roho excess uweke tenje yako vibaya ama kibeti, shauri yako. Alafu pia tulikuwanga na tabia mbaya. Hii nayo ilikuwa ni tabia mbaya. Lakini unajua mapasi ni wakora, wakomboka. So pia sisi tukomboka na wao. So hiyo church ya Pastor Pius alikuwanga na katabia fulani, ikifika ni time ya kutithe ama ya kutoa sadaka, anasema kwanza watu wenye wanatoa tithe, unajua tithe ni 10% ya ile pesa umemake the whole month. Wakuja waekelee pesa hapo hivyo kwa madhabahu, alafu wanaombewa, wanajipaka mafuta. Na ni watu wengi, watu kama so wanaekelea tu matenga hapo, watu wa thau tano tano, watu wa thau tatu tatu, watu wa thau mbili mbili, thau thau, punch punch, hivyo ikishuka. Sasa ulikuwa unangojanga hao watu wa mathao wanaekelea do. Ikifika kama watu wa punch, unaenda hivi umekunja kama chwani, ni kama umeenda kutoa sadaka, lakini timing yako unaangalia place kuna mathau mingi, unaekelea hapo mkono. So unajua watu ni wengi, alafu watu wako in the spirit nini nini. So ukiekelea mkono hivi, saa ya kutoa hiyo mkono unatoka na hizo mathau na ile do yako. Yaani bado, yaani umeenda church lakini umeenda mboka. Kahawa, chai bure, mandazi bure na huwezi kosa kupona. Anyway, sasa juu church nini kesha ilikuwa inafanyiangwa hapo Odeon Cinema, wakajenganga ile branch yao ya Ruaraka pale Homeland hapo Ruaraka. Sasa wakahamishanga mazee, kesha ikaendanga wapi? Ikaendanga Ruaraka. Sasa kulikuwanga na free transport. Kulikuwanga na basi hapo Odeon Cinema hiyo siku ya kesha, ilikuwanga Wednesday na Friday. Mnapanda mnapelekwa Ruaraka, alafu asubuhi mnapanda tena mnarudishwa town. Sasa si tulikuwa tuna na venye huko Ruaraka ilikuwa ni church kubwa, alafu walikuwa wajajenga na mawe, wameweka hema. Alafu kuna hizo ma curtains zenye wanahangingi huko ziko mingi mpaka zingine zimeangushanishwa huko. So si tulikuwa tunaendanga tunakunywa chai na makeki, kama unafaa kupona unapona, alafu unaenda unajificha na huko unajifunika na hizo makati, ni wewe una doze bana. Sasa hiyo siku nimeenda tu kawaida na mbogi, tumeenda tumefika huko, mi nilienda nikakunywa chai na makeki nikashiba, nikaenda nikajificha nikadoze. So venye nilidoze bana, venye church iliisha, basi ya kurudi tao ikabeba watu wakarudi tao, mi bado nimelala. Mi nikikuja kujisikia jo ni kitu kama 6:30 bana. Naamka naanza kuzurura huko, soja ananiuliza form, naambia mimi nilikuwa nimelala bana nikatupa mbao. Naambia basi ishaenda. Nikasema sasa itabidi nitembee tao juu niko kachafu kachafu. Alafu hiyo time nilikuanga muoga muoga, singejua hata kuomba mtu. Na imagine fare saa hiyo ni 10 bob ama kitu kama mbao. Zile basi za Githu hazilipishi pesa mingi. Lakini siwezi jua ku approach mtu ni muombe mbao. Nikaamua ni aje, mimi natembea mpaka tao. Na sasa venye natembea kwenda tao, si eti kuna mahali naenda tao ati nafika tao ati niende kejani ama niende mboka ama nini. Naenda tu tao tu, yani nikifika tao mi niko tu yani. Maisha mbovu sana. Lakini ni life. Mi nikatoka Homeland, sasa ni kupanda mdogo mdogo. Sasa ujue nishaamka niko maubao, sijaoga hata uso, sijakunywa hata maji. Nimeamka niko bado nimeko na rosto ya madre, sina hata bob. Yaani mashida zimeniandama. Nikaanza kupanda tu hiyo mdogo mdogo.
Nikapanda sasa nikiwa hiyo stretch ya kutoka Homeland ndio ukuje ufike hapo Osops. Mazee nikakutananga. Unaona venye mtu anakulanga miwa hizi side yenye iko soft. Halafu ikifika hapo mahali ni ngumu unatupa. Nikaonanga msee alikuwa amekula miwa hivyo walai. Nikaiokota, nikaanza kukula nikipanda. Nikapanda, nikapanda, napanda tu mdogo mdogo, nikafika hiyo stretch ya NYS, nikaokotananga na lollipop. Msee ni kama ilianguka ya hezi okota, nikaokota hiyo lollipop nikaipanguza. Nikaenda tu na mumunya mdogo mdogo tu na fuel tu nikipanda tu hivyo kama mati. Venye nilifika hapo hiyo raunda ya Muthaiga Police Station. Ai, nikasikia walai mimi nikapita hapa. Ah, mi labda ni dedi walai. Mwili haina nguvu, umeamka asubuhi we ni mtu wa mashada, hujachoma, hujaweka chavis, hujatoa lock, yani unasikia tu uko shiti. Ah, niliingianga kwa hiyo roundabout hapo nikaangusha gari hapo. Nikalala mbaya mpaka masaa 6 hivi. Nikaamka, nikamalizia hiyo stretch ingine, nikaingia tao, nikaenda nikaingia tu chuo, nikaendelea tu na maisha yangu ya umbagation. Yaani nimekaa tu hivi, saa zingine nakaanga tu hivi, nakumbuka tu hizo random episodes. Na realize yani God ako tu na purpose kwa life yangu, juu mahali amenitoa na mahali amenifikisha, haiwezi kuwa anaweza nifikisha hapa alafu aniachilie juu we. Yani when you see me, I want you to see God's grace. Yani sitaki uone MABETA ama uone Purity. Nataka tu ukiniangalia hivi, unaona tu grace ya God kwa maisha ya mtu. Juu yani maisha yangu tu ni grace mazee. Anyway, mkuwe na siku njema.